Yako. You are convicted. Even today I don't have, but tomorrow kuna vitu nitapata. Bwana asifiwe sana. Yani the Bible says, now faith is the substance of things hoped for. It is the evidence of things not seen. It is the evidence. You have an evidence in you. You have a conviction. Ya kwamba even today I don't have a job. I'm believing God. It is there. There is a job. Kuna kazi yangu iko mahali inapatikana. Wacha kuniambia sitapata, nitapata. Inajua itapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. You have that kind of conviction iko ndani yako. Ni dhahiri ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Ni bayana ya mambo yasiyokuwepo, lakini tunayatumania yataonekana. Hiyo ndiyo imani. Bwana asifiwe sana. Believing against the facts. Fact na maana nasema ya kwamba for 3 months sijakuwa kazi na wewe utapata kazi mpaka January. Hiyo ni kweli, watu wanasema wanaona hivyo, ni kweli na ndaiwa, lakini the faith, the kind of faith niko nayo ya kwamba nitabisha na nitamuomba Bwana na nitatendewa. Bwana Yesu apewe sifa. Itaonekana kwangu. I will get it. The Bible said by faith Abraham aliacha nchi ya kwao, akaanza wazazi wake, akafuatana na Mungu, maana awatafute nchi ile ambaye ameahidiwa. Alitoka kwao, he believed on God. Na hapo akatoka ili aingie katika nchi ile ambaye Mungu amemwahidia. And the Bible inasema kwamba yeah, he never wavered in faith. He believed in God. You should believe in God. Ya kwamba whatever he has promised, whatever the word of God says you shall become. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote neno la Mungu lasema juu ya maisha yako, wewe ufanyike hicho. The word of God is a promise. Neno la Bwana ni unabii, na unabii wote ambao umetolewa hapa utimie katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utimie. Wewe usifanyike maskini, lakini uwe tajiri. Bwana asifiwe sana. Uwe tajiri. Upenye katika maisha. Upenye. Kuna mama moja katika andiko nataka tujifundishe habari zake. Fungua nami kitabu cha Mathayo. Tujifundishe habari za huyu mama. Maana ni mama ambaye amenitia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Ni mama ambaye hakuchoka, lakini alienda kwa Yesu akijua ya kwamba inawezekana. Bwana asifiwe sana. Na alipofika kwa Yesu hakuwa anataka mambo mengi, yeye alikuwa anataka atendewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa anataka story mingi. Alimwambia Yesu, binti wangu ni mgonjwa. Binti wangu ni mgonjwa, nataka umponye. Na yeye Yesu akamwongelesha kwa maneno makali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ule mama hakukasirika. Aliendelea na kumkasa, kumwambia ya kwamba Mathayo 15 mstari wake wa 22, tusome pale. The Bible says there was a Canaanite woman ambaye alikuja kwa Yesu. Beyond the woman of a Canaan came out of the same court and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with a devil. But he answered not a word. And his disciple came and besought him, saying, Send her away, for cried after us. But he answered and said, Am I not sent but to the lost sheep of the house of Israel? Then came she and washed him and said, Lord, help me. But he answered and said, It's not meet to take the children's bread and cast it to dogs. And she said, Truth, truth, Lord, yet the dogs eat the crumbs which fell from the master's table. Then Jesus answered and said, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole on that very hour. Huyo ni mama Mkanaani, alimtokea Yesu na akamlilia akamwambia, ee mwana wa Daudi, nihurumie, maana binti yangu ameteswa sana na pepo. Ni kama vile na wewe, mimi na wewe tunaweza tafuta msaada kwa Mungu, na kila mtu ako na njia ya kuenda kwake kwa Kristo. Na huyo mama kwa sababu ya binti wake, naye akamlilia Kristo, akamwambia, mwana wa Daudi, nihurumie, binti yangu anateseka na pepo mbaya. Na kwa sababu wanafunzi walijua ya kwamba huyo ni Mkanaani, si Myahudi, wakamwambia maana Yesu hakuongea kitu, hakujibu. Wanafunzi wakamwambia, mfukuze huyu, anapiga kelele, muondoe kwetu, huyu hafai, huyu si Myahudi, aondoke, anapiga kelele. Yesu amenyamaza. There are times when we cry unto God na unasikia ni kama mbingu imenyamaza. There is no answer. Hawezi sikia hata Roho wa Mungu akiongea. That is not a time to quit. Hiyo sio wakati wa kuchoka. When you see it seems there's no answer. Mbingu imenyamaza, Mungu amenyamaza, wewe endelea kulia. Ule mama akaendelea kulia, oh Jesus, have mercy, Son of David, have mercy on my daughter. Binti wangu ni mgonjwa, pepo inamtesa, na wewe unaweza kutenda. Usinyamaze mama, endelea kuomba, endelea kumlilia Kristo, naye Kristo atashuka na kutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko lasema ya kwamba Yakobo 5 mstari wa 17 ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, aliye na feelings za mwili, but he prayed earnestly. Aliomba kwa bidii. He prayed earnestly. Aliomba kwa bidii pasipo kukoma. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema, anaambia wanafunzi, men ought to pray without ceasing. Tuombe pasipo kukoma. Tuombe. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, chapter 5 verse number 19. Pray without ceasing. Tuendelee kuomba. Wewe unaomba siku moja unaona kama mbingu haijatenda kitu, unavunjika, unaandai hati. Nasema mchungaji, mimi nimechoka, nimefunga last week sijaona kitu. Sasa unasema namna gani? It seems kama Mungu asikii. Endelea kupiga kelele, endelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Pray without ceasing. Ule mama akasisitiza, wanafunzi wakamwambia muondoe. Au huyu mtu anapiga kelele bwana. Take her out. Mfukuze aende. Unajua wanaweza kuwa there was a time nilihitaji msaada sana kutoka kwa Mungu. And every time I was with the bishop here, mtumishi, mtumishi, mtumishi. Watu wakasema na hii naye, hii pastor huyu saa yote na bishop, ukienda na yeye na bishop wako hapa, wako hapa. Na nini? Hata tuone nafasi wako hapo hapo. Maana mimi kuna kitu nilitaka. Nilitaka kitu. Nilitaka kupokea an impartation, a knowledge, a wisdom. Haitafuti ipo. Bwana apewe sifa sana. Ni lazima umkaribie Kristo ili uchote kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu akamwambia si vyema kuchukua chakula ya umbwa kupelekea watoto. Si vizuri kuchukua chakula ya watoto kupea nini? Kupea umbwa. Mama badala akasirike na kwenda, kama ni wewe ungesema pastor amenitusi. Pastor ameniita umbwa. Ameniita nini ngui? Hey, hiyo church sirudi. Asi vyema kuchukua chakula ya watoto na kupea umbwa. Yaani klasi yangu amenioneka. Yaani nimelinganishwa na umbwa ngui. Ai. Hapo sirudi tena. That the bowed woman akamwambia hata hiyo umbwa, hiyo chakula unasema ni ya watoto, kikianguka chini umbwa ndiye anakulanga. The same chakula, the same kitunguu, the same mafuta, the same mkarango, umbwa anakulia chini. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo Kama hiyo naweza anguka kwangu, pia naweza kula. Mimi sijali. Wacha nikuwe umbwa, lakini nikule makombo nishibe. Bwana asifiwe sana. Ni makombo lakini ni nini? Ni chakula. Wewe ndio nana ni makombo, lakini ni nini? Ni chakula. Bwana asifiwe sana. Wewe unaita makombo. Siku moja Yesu akalisha watu 5,000. Wakakula wakashiba, wakabakisha chakula vikapu 12. Bwana asifiwe sana. Kila mwanafunzi akaenda na kikapu. Akina Yudas na Bartholomayo, kila mtu na kikapu yake anaenda naye. Unafikiri alikuwa anabeba nini? Amebeba nini? Chakula. Si makombo, ni chakula. Chakula. Maana Yesu alisema nothing should be left out to destroy. Kiharibike. Bwana asifiwe sana. Chakula. Mama akamwambia hiyo chakula tutakula. Mimi nataka hiyo chakula nipewe. Matena maandiko yanasema na akaanguka miguuni pake, akaanza kumwabudu. Alipoitwa umbwa hakukasirika, alishuka miguuni pake akamwambia Bwana, hata hiyo umbwa, hii chakula ya mtoto ikianguka chini ya meza, ule umbwa anachukua anaanza kukula ile chakula kizuri. Tofauti ni ya kwamba hii iko kwa meza na hii iko kwa mchanga, lakini wote wanashiba. Ninaomba tu nipakuliwe, ninaomba tu nipate, naomba nipate mtu mchana wa leo ambaye atamwambia Bwana, mimi nashuka miguuni pako ukanitendea Bwana, najua sifai, ni mwenye dhambi Bwana, ni mnyonge, ni mdhaifu, lakini Bwana nashuka miguuni pako, nipokee neema, nipokee rehema. Andiko lasema tunaye kuhani mkuu ambaye alipitia mambo kama haya. Yeye alijaribiwa, lakini pasipokuwa na dhambi alishinda, na sisi pia tutashinda. Bwana apewe sifa sana. Tuko na kuhani mkuu aliyepitia mambo kama haya. Aliona njaa. Siku moja alidaiwa. Hawakuwa wamelipa kodi yeye na Peter. Sasa watu wakamsema, wewe wananiita mwalimu, kuja hapa. Wewe unaniita nani wewe, kuja hapa, hujalipa kodi. Yesu akamwambia Petro, kimbia kwa bahari, weka ndoano yako, samaki wa kwanza utashika toa, utapata peni mbili, yangu na yako. Bwana apewe sifa. Ukuje walipe, hatutadaiwa tena, hatutadaiwa tena. Mimi naomba Mungu atumane kwako kupatikana samaki moja. Hiyo ni Mathayo 17. Yesu akafanya miracle money. Yesu hakuna muujiza kufanya. Pesa ilipatikana katika mdomo wa samaki. Bwana apewe sifa sana. Nothing is impossible with God. That which is impossible with men, it is possible with God. Maana maandiko yanasema kwamba yeye alikuweko tangu mwanzo na vitu vyote vilifanywa kwa ajili yake, na hakuna ile ilifanywa pasipo yeye kuwa. Bwana asifiwe sana. Akaenda akachukua samaki, akachukua, akasema hii ni ya Bwana Yesu na hii ni yangu. Wakalipa ndeni. There's nothing ambaye Mungu wetu hakupitia. Ukisoma Waebrania 4, the last three verses inasema nini? Waebrania 4, the last three verses inasema kwamba he is with infirmities. He is with infirmities kama sisi vile tulizo nazo, ili ya kwamba tuweze kushinda. Yeye alishinda na anatuonyesha njia, anatuhurumia. Mapito anaopitia Yesu aliona. Kama ni njaa aliona njaa, kama ni kutusiwa alitusiwa, kama ni kudhihakiwa dhihakiwa, kama ni kunenwa mabaya na kuitwa majina mabaya aliitwa. Andika nasema nini? The last three verses, hiyo mstari nasema nini? Yani Jesus can be touched. Udhaifu wetu anaujua, maana yeye alifanya nini? Alijaribiwa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi tunapoenda kwa Mungu tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Bwana asifiwe sana. Yesu alipita haya. Anajua. When unapoomba kwa sababu ya kazi anajua. Unapolia kwa sababu ya magonjwa anajua. Na ndio andiko anasema kwa mapigo yake tukapona. And in John 19 verse number 30 akasema kabla ya kukata roho imekwisha. It is finished. Akalipa gharama. Bwana asifiwe sana. Unapolia wewe ni mnyonge, wewe uwezi, mwambie Bwana nitie nguvu. Yeye alikuweko hapo, alienda Gethsemane, akaomba, akamwambia Bwana, roho ya tamani, lakini mwili ni mwili, nisaidie. Kama inawezekana kikombe kinipite. Hapo ni hali ilikuwa nzito sana. Hali ilikuwa nzito sana. Lakini akamalizia na kumwambia, si vile nitakavyo, lakini mapenzi yako Bwana yatimishwe. Yule mama akamlilia Yesu akamwambia, hata umbwa wanakula makombo. Yesu akasema, sijaiona imani kubwa kama hii. Imani. Mama alijua mimi si qualify. Mimi si Myahudi. Mimi ni Mkanaani. Na wanafunzi wakamwambia ni kweli, toka. Wewe sio wetu. Toka. I listened yesterday, Prime Minister wa Israeli akiongea. Akasema, this land is where Abraham prayed. This land is where King David prayed. This land is where Solomon ruled. This land is where Jesus walked. This land is the land of our forefathers. Bwana asifiwe sana. Kasikia mtu anaelewa kila. Anaelewa. Akasema, we shall not give an inch of the land. Bwana apewe sifa sana. Yaani uko na imani. Where is faith? Akamwambia Yesu akamwambia, sijaona imani kama yako. Yaani wewe unakataliwa, unapingwa, unaambiwa unapiga kelele, lakini ukosi kuomba. Unasema, God, I know that you have good plans for me to give me future with hope. Hata kama leo sijapata kazi, hata kama leo napita hii, lakini mpango wako Bwana, according to Jeremiah 29 verse number 11, mpango wako ni mzuri Bwana, mpango wako, mawazo yako unaoniasia mimi mtoto ni mazuri, na najua Bwana kesho kakatarabo utatenda Bwana, utaonekana. Na kushukuru kwa mpango wako, na kushukuru kwa njia zako, na kushukuru kwa mpango wako. Yaani unamwambia Bwana, wewe uone hama ile asali. Yaani wewe sinaenda huku, lakini wewe unaangalia msalaba. Wewe unasema hakuna, lakini wewe unaangalia kwa msalaba. Bwana asifiwe sana. Mambo inasema wewe ni mgonjwa, lakini unajua kwa mapigo yake nimeponywa. Unasema huna kazi, wewe unakopa, lakini unamwambia Bwana, imeandikwa sitakopa, nitakopesha mataifa. Mimi mbarikiwa ulifanyika maskini ili ya kwamba mimi nikuwe tajiri. Bwana Yesu tukukaonekana. Wewe utanipa hekima na ujasiri na maarifa ya kutengeneza utajiri. Maana ndio Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 8, you are the Lord who give the men wisdom to create wealth. Bwana nifundishe, nionyeshe njia, nifunulie, niambie. And as you are talking, kitu kinaanza kuumbika, unapata imani, unasikia ya kwamba ile uoga unaondoka, ile uoga unaondoka, unatembea na ujasiri. Maana maandiko yanasema hatujapewa roho wa uoga, lakini tumepewa sound minds na upendo katika Kristo. Unaanza kupokea revelation, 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 revelation ya kuuza mayai, revelation ya kuuza kuku, revelation ya biashara, revelation inakuingia. Sijui kama unanipata. When unapotafuta Mungu, unapomtafuta Kristo, when you seek him kwa imani, by faith. Huyo mama alijua mimi I don't qualify, lakini alienda mpaka kwa magoti akapiga magoti. Yesu akamwambia, sijaona imani kama imani ya kwamba wewe umeambiwa you don't qualify, lakini bado wewe unaleta makaratasi. Hapa tunataka watu wa grade C kwenda juu, wewe ni wa D na unaleta what faith? Wewe umetoka wapi? Na basi hawa tulikuwa nataka contract ambaye akaunti yake iko na pesa, lakini hata wewe unaleta. Wapi barua? Mimi najua kazi. Wewe nipe kazi nifanye. Nipe kazi nifanye. Mimi nitafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Those are the logistics. That is the kind of faith ambaye Bwana anasema, akasema, I have not seen this kind of great faith. Great faith. Soma hiyo mstari tumalizie hiyo neno. Matthew 15 mstari huo wa 24 inasema nini? Mstari ule wako wa 28 anasema nini? And Jesus answered and said. Na ukisoma maandiko anasema hata ukiwa na imani kama ya mbegu ya haradani, si kumaanisha ni kama imani kadogo, lakini huyu ameambiwa yake ni kubwa. Great is thy faith. Great is thy faith. Great is thy faith. Usipoona mambo vile watu wanapoona, uitazame na mtazamo wa mbinguni. Uyatazame kama vile neno la Mungu lasema. Uyatazame with the conviction of Holy Spirit. Hapa niliambiwa kuna kazi. Wewe watchman, wewe hujui. Let me get inside. Kuna kitu niliambiwa. Can I see the director? Can I see the supervisor? Because I believe. Nakwambia watu walichukuliwa. Can I see him? I need to talk to him because there is something here for me. Bwana asifiwe sana. Yes, these are the kind of faith ambayo tunakaa nayo. Imani ambayo we need to know as an answer. You can't take no as an answer. Because the Bible says, and Jesus said, I am the way. Kwa hivyo nikiwa na Yesu kuna njia. Mimi usiniambia kuna njia. Nikiwa na Yesu kuna njia. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema wale wanafanya mchana hawatembei kwa giza na hawawezi kujikwaa. So we are walking with us, we are sons of light. Kwa hivyo niambie nini kinaendelea. Just reveal to me, maana nataka hayo. Watu wa imani tunatembea. The Bible says the righteous shall live by faith. The righteous, wenye haki tutaishi kwa imani. Imani is a gift of Holy Spirit. Imani is a gift of Holy Spirit. Watu wa imani kubwa sana. If you read the Bible, wako hapa kina Debora, wamama ambao walienda vitani. Wewe alikuwa ni nabii, lakini mfalme akaongopa, akamwambia tunaenda vitani na ushindi ambao tutapata, oh, hautakuwa wako, utakuwa ni wangu. Na Deborah led the armies of Israel. Na wakaenda vita, wakaenda wakapigana, wakashinda. Wakirudi akasema, oh, great is Deborah ambaye tuongoza kwa vita na tukashinda. Bwana asifiwe sana. You can talk about the Esther, watu wa imani waliambia, waliomba na wakasema tutaenda kuface the king. Sio wakati wa kwenda kwa mfalme, maana kuna shughuli zingine, but we are going to fast after 3 days. Nitaenda kwake. If I perish, I perish. If I survive, I survive. Na Esther akaenda, akatokea mbele za mfalme masaa ambayo si ya kawaida, akatokea kwake. Kabla vike kwake mfalme akasimama kwenye kiti akamwambia, Esther, ni nini unataka? Hata kama ni nusu ya mfalme wangu nitakupea. Bwana asifiwe sana. Kabla hajajibu akanyoshewa fimbo ya ufalme, anakaribishwa. Bwana asifiwe sana. If we pray by faith, tunapoenda kwa Mungu kwa imani, mambo itatendeka. Watu walio wa imani wanapenya. Wanapenya. Bwana asifiwe sana. Hebrews chapter 4 na verse number 2 maandiko yanasema injili hii ilihubiriwa kwa wengine, lakini kuna wengine haikuwasaidia, maana hawakuichanganya na imani. Neno hili la Mungu ni sawa na kila mtu anaweza isoma na kila mtu anaweza nunua Biblia. Siko kwa bookshop. Si wale wanataka ni pesa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini lile neno waliloambiwa halikuwafaa wao.
Maana hawakuweka imani. Bwana apewe sifa sana. Unaposikia neno la Mungu, ongeza imani, weka imani, weka imani ndani yake. As the word says, kama vile Bwana amesema, kama vile Mungu aishivyo milele, neno lako limesema, I will dare to believe your word. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu, maandiko yanasema it is sharper than any two-edged sword. Neno la Mungu linagawanyisha mifupa na nyama. Bwana asifiwe sana. Soma mstari wa 12 hapo. It is sharper, ni quick kufanya kazi. Maana neno la Mungu liko hai. Neno hili la Mungu liko hai. Liko hai. Liko hai. Meditate upon it day and night. Joshua akaambiwa meditate upon day and night. Then your way shall be prosperous and you shall be successful by the word of God. By the word of God. It is quicker, it is sharper. Maana yake inamaanisha it is alive. Neno liko na ukali kushinda upanga. Aha. Aha. Tena ni vyepesi kuelewa makusudi na mafikiria ya mwanadamu. The word of neno la Mungu. Ukiichanganya na imani itakuletea matunda, itakuletea uponyaji, itakuletea baraka, itakuletea kazi, itakuletea ndoa, itakuletea utukufu, itakuinua from one level to another level because it is alive. Inaishi, inaishi, inaishi. Bwana asifiwe sana. We need to pick the word of God with faith. Na uone imani ikianza kuumba kitu kile ambacho kinaanza kutengenezeka, kinaanza kuwa, kinaanza kutengenezeka na inakuwa na inafanyika na tunaiona. It's faith, a product of faith, the word of God. Because the Bible says, and the faith comes by hearing and hearing the word of God. Imani huja kwa kusikia na tena kusikia neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu, imani inaumbika. Because the word of God convicts you. Inakuonyesha wewe ni nani. You are right as a son in the kingdom. Haki yako kama mwana katika ufalme. Kuna vitu usihitaji kung'ang'ana nazo. Kuna vitu tumepewa, ni wewe uclaim it na uipate na Mungu aonekane. Simama kwa miguu yako.